Ziishe. Huu ndio mwaka mpya bana. Tunaendelea mbele, tunaenda katika bauti inayofuata ambayo itakuwa ni bauti ya kimataifa kati ya Tanzania pamoja na Zambia. Bauti hii itakuwa ni bauti ya raundi 8 ambapo referee wa bauti hii atakuwa sio mwingine bali ni Pendo Njau. Judge namba 1 Ramadhani Palasa, judge namba 2 Mwinyi Mila, judge namba 3 sio mwingine bali ni Roy Mbunda. Mara baada ya referee kuingia ulingoni, hatutapoteza muda wowote kuita mabondia na kuja hapa kuweza kupambana. Nikiangalia kulia kwangu namuona Pendo Njau tayari kameshaingia ulingoni na sina sababu ya kuendelea kusubiri. Namleta kwenu kwenye red corner Kalolo Amiri.
Mafia Boxing Promotion. Mafia Boxing Promotion.
Kwa mara nyingine tena kwenye ring namleta kwenu kwenye red corner Kalolo Amiri. Kwa mara nyingine tena kwenye ring red corner Kalolo Amiri.
Nimezaliwa peke yangu, popote takwenda. Nimezaliwa peke yangu, popote takwenda. Ahelele, popote takwenda.
International bout itakuwa kati ya Tanzania na Ufilipino. Hii bout itakuwa ni ya round 8 ambapo kwenye red corner ni Mchanja Computer Yohana.
Wa, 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 wa. Twende. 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 Twende.
Anaingia hivi sasa ni Mchanja Yohana aka Computer akiwa na kocha wake Hamisi Mwakinyo. Yeye ana mapambano 30, ameshinda mapambano 22, amepoteza mapambano 7 tu, ametoa draw moja na mara 5, mara 15 amekalisha watu chini kwa njia ya knockout. Na sasa mpinzani wake kutokea kule Manila, Philippines, katika blue corner, Renz Rosia. Making his way to the ring is Renz Rosia, the Jaguar, with his coach Karameda. He's wearing a black and gold, fights with the southpaw stance all the way from Mandaluyong, Philippines, Manila. He's fought 32 times, he's won 18 times, he's lost 12 times, drawn only twice, and 10 times he has knocked out his opponents. Now that the referee has gone through the boxes, he's going to call them to the middle of the ring, talk to them, and let this bout begin. Tusubiri neno kutoka kwa referee.
Obey my command at all the time, okay? Defend yourself and respect your opponent. Touch your gloves, please.
Okay, it's knockout time. Seconds out of the ring, round number 1.
Nam, karibu tena kama ambavyo unaendelea kutufuatilia kupitia TV3, tukwambie sisi tuko hapa na bado tunaendelea kukupa kile ambacho unastahili mtazamaji wa TV3. Mapambano bado yanaendelea kwa sasa, ni wasaa mzuri wa kwenda kutazama buti kutoka Tanzania. Bondia mmoja huyu ambaye anaitwa Mchanja Yohana, lakini bondia mwingine ni all the way kutoka kule Philippines, Manila, anamzungumzia Renz Rosia. Tuko hapa na raundi ya kwanza ndivyo hivyo ambavyo nakwenda kuanza. Mtazamaji, endelea kuenjoy Knockout ya Mama season 7 ama msimu wa 7 katika viwanja vya Posta Kijitonyama, jiji la Dar es Salaam. Bana, Renz Rosia sio mara ya kwanza kuja Tanzania, Saidi Bwanga.
Alikuja akakutana na Kiepe Nyani Fadhili Majiha.
Fadhili Majiha.
Fight ilifanyika Mwanza, ndani ya Mwanza.
Yeah.
Ni bondia mzuri, ni bondia mzuri. Yohana ana maswali magumu ya kujiuliza kutoka kwa Renz Rosia. Yeah, fight nzuri kwa sababu Yohana naye ni bondia mzuri, lakini umakini unahitajika kwa sababu ni bondia anaonekana ni bondia mbishi sana. Unajua kuweza kumbishia Fadhili Majiha mfupa wa sokwe.
Of course, yeah.
Na kumaliza naye mikwaju yote 12 ujue da inaonyesha kabisa ni bondia mahiri, bondia mvumilivu, bondia mzuri.
Ni kweli.
Yeah.
Na hata ukimwangalia namna ambavyo ameanza anaonyesha ni bondia mwepesi sana.
Yeah.
Angalia anavyo na sio bondia muoga.
Anakaa katikati ya ring na ni mabondia wachache sana ambao wenye uwezo wa kukaa kwenda na wewe pound for pound, yani tubishane kwa ngumi. Ukimwona bondia na uwezo huo, basi ujue wewe bondia ni mzuri mzuri sana kwenye mbinu. Kuna namna gani anaweza kuwa mwepesi kwenye mikono yake kuweza kutoka na kuweza kupiga punch ama kuweza kuzuia kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo si pambano jepesi kwa kijana wetu huyu Mchanja Yohana. Kwa hiyo ni pambano ambalo linaonekana kabisa mabondia wote wapo kwa ajili ya kutoa burudani na hiki ni kitu kizuri.
Of course, pengine uzungumzia ability ya Yohana Mchanja. Amekuwa ni mwepesi kwenye kutupa ngumi, lakini namna ambavyo anafanya body movement, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anamtafutia ring, lakini ni moja kati ya mtu ambaye ukizungumza kwenye uharaka wa matukio amekuwa akiyafanya kwa usahihi. Hili linaweza likamnufaisha kwa kiasi gani?
Yeah, Yohana ni ametambulika kwenye box kama computer.
Yeah, of course.
Watu wengi wamemjua Yohana kama computer kwa maana ya combination zake, yani namna anavyochanganya zile combination zake, ngumi zake kwa haraka, ndio alibatizwa hilo jina la computer. Kwa hiyo natarajia kuona hicho kwa sababu wote wameruhusu fight iwe close, yani watu ambao wanapenda wapigane yani.
Body punch imekubali ile. Yeah. Of course unasikia maelekezo kutoka kwa second wa bondia Renzi Rosia, lakini pia bila kusahau second wa kona ya Mafia Gym wamekuwa wakiwakumbusha kwa sababu hii ni buti nyingine ya kimataifa, na hapa kuna bendera mbili zinapeperushwa, Tanzania pamoja na Ufilipino. Raundi ya kwanza imemalizika.
Mwisho wa raundi ya kwanza katika raundi 8 za pambano hili, ambapo ni kati ya Mchanja Yohana katika kona nyekundu akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Renz Rosia kutoka kule Manila, Philippines katika kona ya blue.
Ilikuwa ni left hook, akashuka kwenye body, kwenye mbavu changa.
Napenda kutambua uwepo wa M2, lakini vile vile Asha kutoka TPBRC, bila kusahau Nasra Msami bondia. Tunaye Master Abdul Mundani kutoka Fei Heroes akiwa pamoja na mkali wenu, bila kusahau Ifa Matelefon, Ali Toru Mzalamu na Dr. Mvanda kutoka Mloganzila Hospital.
Raundi ya kwanza imetupa tathmini kwamba ni fight ya aina gani.
Wasaidizi nje ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunaenda round ya pili.
Si bado hatujaona ile knockout kama jina ya fight, knockout ya mama, bado mpaka dakika hii. Kwenye kichwa changu na kumbukumbu ya fight ya Shagembe.
Frank Shagembe.
Ya, lakini bado sijaona nyingine toka tunaanza. Hiyo inaonyesha kiasi gani kwamba mabondia wamepewa muda wa kujiandaa na wana maandalizi mazuri.
Yes, ni raundi ya pili kati ya Yohana Mchanja dhidi ya Renzi Rosia kutoka nchini Ufilipino. Ni international boot nyingine, na huyu ambaye unamuona amevalia bukta yenye mistari meusi, lakini ni bukta ya grey ama ya kijivu, ndiye Yohana anayefanya body movement pamoja na head movement. Lakini huyu ambaye amevaa bukta yenye rangi ya goldi na mishirizi meusi ndio Renzi, na bukta yake imeandikwa Renzi. Yohana bukta yake imeandikwa Mafia. Ni buti nyingine ya kimataifa. Pengine tuone namna ambavyo buti imechangamka ama pambano hili limechangamka kwa namna moja ama nyingine, kiasi ambacho kashikashi ziko za hapa na pale.
Naam. Naam.
Na uzuri wa pambano hili wamekutana mabondia wawili ambao wanapenda box, wanapenda kubox. Wanaongea zaidi kwa punch.
Ya, mikono ndio inazungumza.
Unarusha yeye anarusha, unarusha anarusha. Si mabondia ambao mmoja atakaa atasubiri mwingine afanye ndio na yeye aanze kureact.
Naam.
Renzi umemuona anapiga lakini anapiga kwa tahadhari. Sio mtu ambaye anakaa nyuma naye anakuja kwenye ring. Ukimwangalia Yohana naye sio bondia ambaye anarudi nyuma, na yeye anakuja anarusha punch. Kwa hiyo pambano limekuwa nzuri kwa sababu wamekutana mabondia wawili ambao wote wanapenda boxing, wote wanapenda kupiga, na ndio maana unaona pambano limechangamka.
Naam. Naam.
Wote wanapenda kupiga, pambano limechangamka. Knockout ya Mama Season 7 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Renzi dhidi ya Yohana Mchanja, buti moja kali kweli kweli. Vimo wanaendana sawa na wamekuwa wakikatiana ringi. Unamwona Renzi anakwenda, lakini unamwona pia Yohana anakwenda. Namna ambavyo Yohana anarusha ngumi pengine inaweza ikaleta madhara kwa bondia Renzi.
Ya, ni usahihi tu katika upigaji wake, lakini anachokifanya mpaka dakika hii ni sahihi kwa sababu Renz ni mtu wa yani amekuwa anasikilizia sana, yani sio mtu wa kuchanganya mikono mara kwa mara kama bwana Yohana Mchanja.
Muona Yohana amekoswa mara mbili mfululizo, amekoswa na uppercut mbili za mkono wa kushoto. Kama ataendelea kufanya makosa ambayo anaendelea ameyafanya hapa dakika sekunde chache zilizopita, Yohana anaweza akajikuta amedondoka kwa sababu amekoswa na uppercut mbili mfululizo.
Hapa nice uppercut.
Amepiga hapa kati imefika na namna ambavyo Mfilipino amekuwa
Yani style ya huyu Renz kama amerelax hivi. Yani kama apigani yani.
umesikia second wake akimwambia right hook, right hook.
End of round number 2 for about that is scheduled for 8 rounds.
Naam.
Fighting out of the red corner, it's none other than Mchanja Yohana, who is fighting against Renz Rosia in the blue corner. Mchanja Yohana yeye amevaa bukta yake ya rangi ya silver pamoja na nyeusi, wakati Renz Rosia yeye amevaa bukta yake nyeusi ikiwa na urembo wenye rangi ya gold. Usiku huu umeletwa kwenu na sio wengine bali ni Asas, GSM, S&A Logistics, A1 Outdoor, CRDB, Sand Power International, watengenezaji wa TV ya Okta pamoja na GSDA. Seconds out of the ring, wasaidizi tutoke ulingoni. This is round number 3, round ya tatu.
Yes, raundi namba 3 inaenda kuanza. Ni mchezo wa kimataifa unaowakutanisha kijana wa Kitanzania Yohana Mchanja dhidi ya Renz Rosia kutoka kule nchini Ufilipino. Na pambano limeanza kwa kasi sana, mabondia wote wawili wakiwa wanaendelea kubadilishana punch zile, lakini Renz Rosia yeye akiwa anapiga kwa kulashia lashia huku akiwa anarudi nyuma. Kati Yohana yeye anakuja tu anapiga anakuja anapiga anakuja.
Nice.
Amekutana nayo left hook.
Apiga body, yeah.
Hiyo amekutana na right hook.
Right hook, yeah.
Naam, right hook.
Right hook ambao umeona hiyo?
Sasa hapo kwenye umeona yule Renz yupo southpaw. Sasa kwa ni sahihi ile ni right hook ya yule Renz, lakini kwa maboksa wengi ambao tumekuwa tumezoeshwa hivyo kwamba mtu akikaa southpaw ile ya mbele yake ndo left hook, ya huku ni right, kitu ambacho si sahihi.
Yeah, right, yeah. Sio sahihi, okay.
Na kwenye mafundisho ya boxing kwamba hii ni jab, hii ni cross.
Yeah.
No jab no right, hii sio right.
Ndio. Ndio.
Ya hii ni jab, ya kwanza ni jab, ya pili ni cross.
Ndio.
Sio right, lakini kwa makocha wetu wengi na watu wengi wa ngumi tumezoeshwa hivyo.
Tumekuwa tukitumia hizo terminology.
Yeah. Lakini kiusahihi hii ni jab, hii ni
Right.
Yeah.
Ni cross.
no, hii ni jab, hii ni cross. Yeah.
Ah, okay.
Au unaweza kusema 1 2.
Sasa wewe unazungumza huyu ambaye anakusikiliza hivi sasa
Ni elimu nimeitoa, hiyo ni elimu juu yake sasa.
au sio?
Kama kuna bondia yupo huko aanze kujua kuanzia leo. Ndio maana yeah.
Ya, of course mtazamaji ambaye unafuatilia hivi sasa, akimaanisha jab anamaanisha mkono wa kulia na akimaanisha cross anamaanisha mkono wa kushoto, na hakuna jab and right, sio?
Yani jab ni mkono wa mbele.
Ni wa mbele ambao stance yako
Mkono hata kama amekaa orthodox au southpaw, ule lead hand ndo jab.
yeah.
Yeah. Na cross ni hii inayofuatia.
Kwa hiyo akiwa ni orthodox mkono wa kushoto, akiwa southpaw ni mkono wa kulia.
Yeah. Yeah, ndo jab yake. Then hii inayofuatia inaitwa cross, sio right.
Ndio
Yeah. Sababu ukisema right, haya akikaa southpaw kwa maana hii inakuwa vice versa, umeona?
itakuwa
Na
of course, asante kwa elimu nzuri na ni moja kati ya kitu ambacho kizuri tunapaswa kuweza kukijua katika mchezo wa boxing. Kesho kesho kutwa tunapokwenda kuelezea jambo fulani unakuwa una knowledge nayo.
yeah.
Na mchezo unaendelea ikiwa ni raundi ya tatu hiyo ikiendelea ukingoni.
Yohana anaonyesha, Yohana ndo anaonyesha kuscore zaidi.
Yeah.
Sioni huyu Renz Rosia kuna kitu gani anakitafuta, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusikilizia sana, yani ka relax.
Ile ambayo alikuwa anaitaka kuifanya Yohana kama amemvuta chini ile ampige, inaruhusiwa kweli?
Yeah, ni technique. Yeah, ipo ni technique, lakini ukichelewa unakutana na ajali ujue.
Okay.
Kwa hiyo inabidi uwe fast.
Unaweza kukutana nayo ya kwako ikakudondosha.
Yeah.
Jaribu kupiga lakini imefika kwenye mkono.
Naam.
End of round number 3 for about that is scheduled for 8 rounds. Red corner, it's none other than Mchanja Yohana, and in the blue corner, it's Renz Rosia, all the way from Philippines. Our sponsors include ASOS, GSM, S&A Logistics, A1 Outdoor and CRDB Bank. Humu ndani tuko nao watu wengi tu, lakini pamoja na wote hao tuko nao Mafia Boxing Promotion wote kwa ujumla wake, Asha kutoka TPBRC, Nasra Msami Bondia, Master Abdul Mkali wenu, Ifa Matelefon, Alitolu Mzaramo, Dr. Mvanda kutoka hospitali ya Mloganzila na vile vile
Mwacha maliza.
Naam.
Bashwari kutoka Mafia Boxing.
Yes,
Round ya 4.
pambano linaendelea ikiwa ni raundi ya 4. Kijana Yohana dhidi ya Renz Rosia kutoka kule nchini Ufilipino kule kwa kina Manny Pacquiao. Na hata namna Renz Rosia anavyokaa unaweza ukasema Manny Pacquiao na namna anavyoweza kuvizia kupiga ile ngumi yake.
Wanafanania of course.
Watu wa Philippines nadhani Mungu amejalia sana miguu minene. Hata ukiangalia miguu ya Pacquiao, yaani wana vigimbi, wenyewe wanasema vigimbi yani.
Watu wa bara la Asia wengi wamejaliwa wana miguu minene kwa sababu ya vimo vyao vile.
Naam. Okay.
Kwa ndio maana wamekuwa na miguu ambayo imejaa sana.
Wangekuwa watu wa Morogoro ningesema wanapanda sana ile milima.
Ya Uluguru.
Maana kule kuna milima sana, ili ufike nyumbani lazima upande mlima. Kwa hiyo ile vigimbi lazima.
Hiyo ni masuala ya kibiolojia na kijiografia. Wenyewe wanasema wazungu masuala ya genetic makeup. Watu wa eneo fulani wanakuwa na sifa fulani, watu wa eneo fulani wanakuwa na sifa. Kwa mfano watu ambao wanapatikana kwenye maeneo yenye jangwa wengi ni wembamba.
Okay.
Kwa hiyo iko ni kitu umeona alichokifanya Renz kwa Renz Rosia kwa Yohana, kamshtukiza na ngumi ambayo
Ila Filipino bwana. Unaweza ukasema kama anaacha hapa kumbe
ndo anapiga.
ndo anapiga hiyo. Cheza.
Ilikuwa ni kwenye kupambana ama mwamuzi alikuwa ameruhusu, lakini bado Renz alikuwa kama anashangaa na seti belt yake vizuri, na hiyo hiyo Yohana akaichukua kama advantage na kuweza kupiga.
Na Yohana aangalie sana anavyoinama, kwa sababu kuinama kwake kunaweza kukampa faida Renz Rosia akakutana na uppercut ama akakutana na hook wakati ananyanyuka, ikawa shughuli nyingine tena.
Haya, fight kiendelea.
Of course fight inaendelea na bado upinzani upo mkubwa sana. Ukimwangalia Yohana bado ana energy, ukimwangalia Renz bado pia naye ana energy. Umakini wa mwamuzi unaendelea kuifanya hii game kuwa hai. Ukimwangalia namna ambavyo anatazama stance za wachezaji wote wawili, I mean mabondia wote wawili, mmoja akiwa southpaw, mmoja akiwa orthodox, inaleta umeona namna ambavyo
Naam. Umeona ule mguu wa Yohana wa mbele unavyokuwa anavyojaribu kutoa nje.
yeah.
Anafanikiwa sana kwenye hilo.
Yes, na
Ukiangalia anapoenda kupiga panchi zake anajitahidi ule mguu wake wa mbele unakuwa nje ya mguu wa mpinzani wa aina ya Southpaw.
End of round number 4 for a bout that is scheduled for 8 rounds. Fighting out of the red corner, it's Mchanja Yohana, wearing his
Na ndio maana unakuta anafanikiwa sana kwenye combination zake.
silver and black trimmed trunks. And in the blue corner, it's Renzo Rosia, wearing his black and goldish trimmed trunks. Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na GSM, tunao Asus, Kombe Real Estate, GNS Logistics, lakini na Sun Power International ambao wanatufanya tunaendelea kushine muda huu. Humu ndani tunaye mama mzaa Chema, master mwenyewe Aristide Rubea, Daudi Mambia, Edo Star, Omar Clayton, lakini Big Right, bila kusahau mchungaji Masanja akiwa na Efa Mama Telephone. Round number 5.
Yes, pambano linaendelea ikiwa kijana wangu Miss Junior unashangaa Ujumbe ambao umepenyezewa ikiwa ni raundi ya 5,
Nice body punch.
mabondia wote wawili wakianza kwa kasi.
Naona Yohana naye amekuja kwenye southpaw sasa.
Umesikia naye anazungumza huko, anapiga sasa hivi southpaw huyo.
Umesikia anamwambia yeah.
Kwa badilika.
Ni moja kati ya kitu kizuri, ni moja kati ya
Umeona ile?
Naona
kitu
Alitaka kujaribu kuifanya kama ile ambayo uliona katoa mkono tena akachomeka punch, lakini alichelewa pale.
akachomeka.
Umeona kilichotokea?
Sasa Yohana aangalie na hiyo technique anaitumia, kwa sababu mpinzani wake anaweza akamsoma akajaribu kumwachia ili apate huo upenyo wa kuweza kupiga ngumi ambayo inaweza kuleta kwa madhara kwa Yohana. Lakini pambano ni zuri. Yohana hataki kukaa nyuma.
Nice hapa kati.
Renz Rosia naye hataki kukaa nyuma, wanakutana sana kwenye korido za ulingo.
Naam.
Umeona akapigwa ile jab. Yohana hafichi sura kabisa.
Na hii ni kutokana na kile kitu ambacho tumekizungumza hapa kwamba moja kati ya sifa la jina lake ni kompyuta. Unajua ukiwa kompyuta means ni una uharaka kwenye kazi yako ama una uharaka katika kuchakata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kuficha uso it's like kama anapoteza muda, yeye muda wote ana focus na kuweza kushambulia.
Yeah.
Lakini hata ukimwangalia Ronzi naye Renz Rosia naye pia amekuwa akilinda kwa momentum, sio kwamba muda wote ameficha uso wake. Kwa hiyo ni moja kati ya game ambayo iko open, lakini Yohana anatakiwa kuweza kuendelea kuscore ili aweze kuwashawishi hata majaji waweze kumpa ushindi endapo raundi zitamalizika kwenda 8. Lakini Renz Rosia uzoefu mkubwa, lakini mentality ya hali ya juu, na kitu chengine bado ameendelea kuonesha na ameendelea kuonesha uvumilivu licha ya kuwa amekuwa akiruhusu body punch, lakini pia kuna baadhi ya ngumi ambazo zinamkuta kwenye uso wake.
Nice body punch.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi kinakuwa kipo kichwani kwa mabondia hawa Saidi Bwanga kadri pambano linavyokuwa linaendelea?
Bado namuona Yohana ameendelea kufanikiwa kwenye hiyo mbinu yake ya kurusha punch kwa haraka, kupiga combination, na naona Renz, huyu Renz bado ni mtu ambaye anasikilizia sana, ndio anapigana, lakini amekuwa yani hayupo haraka kwenye huo upiganaji wake. Kwa hiyo Yohana anafanikiwa zaidi kwenye hiyo staili yake ya kupiga combination kama hivyo. Na
Naona vibao vile vya kuashiria raundi namba 5 imetamatika.
End of round number 5 for a bout that is scheduled for 8 rounds.
fair play, naiona fair play, na unaona kabisa maboksa wanapigana bila uadui, wanaonyesha mchezo.
Fighting out of the red corner, it's Mchanja Yohana fighting against Renzo Rosia in the blue corner, all the way from Thailand. Yes, tunaendelea vizuri, tuko live kupitia TV3 katika kingamuzi cha StarTimes pamoja na AzamTV. Kumbuka kwamba bout hii ni bout ya round 8.
Yes, raundi imetamatika. Naona mabondia wote wawili wakiwa wanaendelea kupata maelekezo. Anamwambia bwana,
Seconds out of the ring.
maliza, maliza mchezo bwana, mbona unamwacha acha, unamlealea we.
Seconds out of the ring. Round number 6.
Raundi namba 6 ndio hiyo inaenda kuanza.
Round ya sita.
Pendo Njau amekuwa refali wa kuigwa, amekaa kwenye game muda mrefu sana na ni kitu cha kujivunia kuona refali wa kike ambaye amekaa kwenye game kwa muda mrefu. Saidi Bwanga.
Naam, yeah, sahihi kabisa. Yeah. Sio kukaa tu kwa muda mrefu na anaitendea haki ile nafasi aliyokuwa nayo. Ya miongoni mwa marefali wa kike ambao wanafanya vizuri ni wa kwanza ni yeye Pendo Njau, anastahiki.
Na hii inaweza ikatengeneza nafasi kwa wanawake wengine kuona kumbe inawezekana na sisi kwenda kuwa marefali wa ndondi. Mbona dada yetu Pendo Njau anafanya, ni mama wa familia, lakini bado anapata muda wa kwenda kuwa refali wa ndondi.
Ya, ni wao tu kujitokeza na kuweza kusomea, kwa sababu sio tu kila mtu anaweza kuwa refa. Umeona hizo counter hizo? Yohana anatakiwa nazo makini sana.
Pambano linaendelea ikiwa ni raundi ya 6 dhidi ya Mchanja akiwa anapigana na raia kutoka Ufilipino.
Anayefahamika kwa jina la Renz Rosia. Pambano limechangamka, pambano limekuwa zuri. Pambano limekuwa zuri. Hivi kwa nini hili pambano limekuwa limechangamka namna hii? Kwa sababu wamekutana mabondia wenye vimo sawa, wepesi wote, ama kuna kitu kingine cha kimbinu ambacho mtazamaji angependa kufahamu?
Ni uzito, cha kwanza ni uzito wao, yani kwenye uzito wao, kwenye uzito kama huu uzito mdogo, tunatarajia kuona kitu kama hicho, watu wanapigana. Yani watu ambao wanatakiwa waviziane sana au warushe ngumi moja moja ni ma heavyweight. Lakini kwa uzito wao kilogramu 52, amini 52 kama ni kilogramu ambazo inabidi muda wote mikono itoke. Ya, ni watu ambao wanatakiwa wapigane sana kwa sababu ya miili yao ni mepesi tofauti na uzito wa juu. Now.
Huyu Renz kama kuna kitu anakitafuta kwa Yohana, kuna kitu anakitafuta.
Kuna kitu nimekiona kwa Renz,
Nice body punch.
mwangalie namna ambavyo amekuwa na trick nzuri ya kumsoma mpinzani wake, na hii ni kutokana na uzoefu alionao. Amekuwa akimlia timing. Yes, Yohana amejibu kwamba trick sisi wenyewe tunazijua.
Naam.
Unajua moja kati ya kitu ambacho ni kizuri ni kwamba unapokutana na mpinzani ambaye mentality zenu zinafanana, mnaweza mkatoa show tamu. Licha ya kuwa mnapambana, lakini mnaweza mkatoa show. Tunakumbuka pambano la Amiri hapa.
Naam.
Lilikuwa lina majonjo mengi, ndio kama hili.
Naam.
Angalia namna ambavyo wanakwenda down, wanarudi up, lakini angalia namna ambavyo anajaribu kumkatia ringi, lakini body movement zimekuwa nyingi sana kwa mabondia wote wawili.
Mwisho wa round ya sita, end of round number 6, pambano ambalo ni pambano la round 8 kati ya Mchanja Yohana katika kona nyekundu akiwa amevalia bukta yake ya rangi ya silver pamoja na nyeusi, na katika kona ya blue ni Renz Rosia, yeye akiwa amevalia bukta yake nyeusi ikiwa na rangi za gold katika maeneo tofauti tofauti katika bukta hiyo. Usiku huu wadhamini wetu sio wengine bali ni GNS Logistics, Robi One Pharmacy, tunao Kombe Real Estate, Basmat Restaurant, Dhahabu Cosmetics, Afya Water, lakini vile vile Sanda Power International pamoja na A1 Outdoor na CRDB Bank.
Naam.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ulingo, round ya 7.
Raundi ya 7 inaenda kuanza, pambano la kimataifa kati ya kijana Yohana dhidi ya Renz Rosia kutoka kule nchini Ufilipino, nyumbani kwa Manny Pacquiao. Na naye zinamtoka kama Manny Pacquiao. Hapa zipo na zinamtoka kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Nasikia huko maelekezo anaendelea kuyapata kwamba maliza mchezo. Maliza mchezo. Yohana Mchanja kuna kitu ambacho anatakiwa kiangalie sana kwa raundi hii na raundi ijayo, kwa sababu ndio raundi mbili za mwisho ambazo zimesalia kwenye pambano hili.
Naam.
Inawezekana labda Renz Rosia na yeye alikuwa anasubiri hizi raundi mbili za mwisho aweze kutafuta ushindi.
Yeah. Sasa kwa mtu kama Yohana bado anaonekana bado yupo hai. Hilo tunaweza kusema kwamba labda alikuwa anamsubiri Yohana pengine labda akikata upepo labda ndo yeye aanzishe hayo mashambulizi yake kwa speed, lakini tunamuona bado Yohana bado yupo hai, yani bado ana ile yupo kwenye mchezo, yani bado ana ile hamu ya kupigana. Ni maandalizi, yuko fiti. Bondia sasa hivi wanafanya sana mazoezi bro.
Sio kama ndugu yangu hapa Hamisi Junior na kitambi chake anataka aingie ulingoni, sasa anaenda kutupa lawama huyu sasa.
Labda aende ulingoni, labda akawatanulie watu kamba ili waweze kupita au waweze kufanya nini. Lakini sio kwenda uende aise.
Huyu kaba hajapanda ulingoni kwenda kupigana, inabidi atuandikie kabisa urithi wetu.
Mimi nitoe historia. Mimi siku ya kwanza napanda ulingoni, nakumbuka ilikuwa ni kwenye amateur, ilikuwa ni napita bai, kwa maana ni mpinzani ya kutokea, na najua hiyo kitu kwamba mimi leo sichezi, lakini nilikuwa natetemeka kiasi kwamba yani lingi inatisha bro, yani kwa mara ya kwanza kama ndo unapanda. Yani nilikuwa na hofu, yani najua kwamba naenda kupitishwa bai.
Kwamba naenda kumpitisha mshindi hajatokea, lakini ile hofu ipo. Kwa hiyo hiyo sehemu ukiona wanaume wawili wanapigana, ndio wape respect zao, sio mchezo.
Na ubaya wa mchezo wa boxing bwana ni wewe mwenyewe na mpinzani wako mko hapo ndani.
Naam.
Hapo hakuna usaidizi.
Na ndo kitu ambacho kinanifanya mimi mchezo wa ngumi nifikirie mara nyingi zaidi kuwa bondia. Yaani ni wewe na yule ambaye unapambana naye. Ni kama hapo Yohana anavyopambana na Renz. Ukimwona bondia wako yuko imara, basi utakabiliana naye wewe.
Yeah. Yeah.
There is no any support kama michezo mingine kama vile cricket ama kama vile basketball au football.
Naam.
Sasa wewe mtoto wa kiume unaogopaje ngumi? Kacheza rede basi.
Hapana, sio kuogopa, ni interest tu, kwa sababu ukizungumza kuogopa, sidhani kama kuna mwanaume anaogopa kuweza kufight, isipokuwa sometimes ni interest kwamba navutiwa kucheza mchezo au navutiwa kuutazama. Sisi tumechagua kuuchambua na kuuzungumza, na ndio maana tuko hapa tunauzungumza kwa namna moja ama nyingine. Na ukitazama raundi ya 7 inakwenda kumalizika, mwangalie Yohana akijaribu kuweza kumtafuta Renz, lakini Renz bado anaendelea kuonesha ubora wake, lakini uvumilivu. Inamalizika hiyo raundi ya 7, inakwenda raundi ya 8 sasa hivi.
End of round number 7, mwisho wa raundi ya 7. Fighting out of the red corner, Mchanja Yohana from Tanzania. And fighting out of the blue corner, it's Renz Rosia all the way from Philippines. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Hatibu Zayumba, lakini vile vile tuko naye kocha Julio pamoja na Mlundwa. Tuko naye Rosemary mdau wa ngumi kutoka kule Arusha usiku huu.
Yes, raundi ya 8 na ya mwisho ndio hiyo ambayo inatarajiwa kwenda kuanza, wakati mabondia wote wawili wakiwa wanaendelea kupata maneno mawili matatu kutoka kwa wakufunzi wao.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda raundi ya 8 na ya mwisho.
Nini walichokiona, nini wakafanye kwenye raundi hii ya mwisho. Renz Rosia yupo tayari katikati. Referee Pendo Njau amewaita, ambia oya, kazi ianze. Wanasema mko tayari? Tuko tayari, kazi ianze. Na kazi inaanza kweli kweli.
Naam.
Tumeangalia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 7. Vitu gani ambavyo vimekufurahisha kwenye pambano hili?
Ya, watu wanapigana anytime. Yaani hakuna muda ambao watu wanawindana. Watu unaona mikono imetoka kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 8. Niwapongeze pia maboksa wamefanya mazoezi, wamejiandaa vizuri. Kama Yohana muda wote, yani muda wote amekuwa na search, muda wote anapigana, muda wote ana search, muda wote anapigana. Ya, hongera kwake, amejiandaa vizuri.
Yohana amejiandaa vizuri. Yohana Mchanja ambaye
Ya, umakini uongezeke raundi ya mwisho kwenye kujithibitishia kwamba tumescore na tunalinda, yani tunapiga na hatupigwi.
mabondia wote wawili wakiwa wanaweka tahadhari kubwa sana wakati wanapigana.
Hiyo ndio ile kompyuta tulikuwa tunaizungumzia sasa.
Yes, computer, yeah, ameipiga kwenye raundi ya mwisho.
Mchanganyiko wa ngumi nyingi.
Watu walitamani kuziona katika raundi za mwanzo, lakini amekuja kuzikumbuka raundi za mwisho.
Ngumi kama cherehani, yani zinatoka tu. Char!
Renz haoni, ajui afanye nini kwa sababu anaona mbona yani kananipiga afu kana penya penya hivi, yani kama anamchanganya fulani hivi ukiangalia kwa karibu.
Lakini Yohana Mchanja bado ameendelea kuonyesha uimara mkubwa sana. Ameendelea kuweka nidhamu kubwa sana namna gani anavyopigana, na lazima tumpe pongezi. Renz Rosia ametoa game tough, ametoa game nzuri sana.
Yeah.
Yohana Mchanja akiwa anamwambia nakupiga huku nakupiga huku, ama nikupige, chagua nikupige wapi. Renz anaambia bwana, mimi bado niko fiti na nakuangalia. Anaambia sawa, tuendelee kudance. Anaambia sawa, twende. Alafu Pendo Njau kwa mbali anakuwa anaangalia kwa mbali, kama anataka kuingilia aingilie hivi. Ambiwa hiyo ni wewe peke yako na mpinzani wako. Mzimwage tu hapo ndani.
Naam.
Ila hakuna kitu kibaya kama ukiangalia ulingo mzima uko peke yako afu hakuna mtu wa kukusaidia. Unaweza ukapiga kelele mama.
Mama yupo nyumbani kwa saizi kashalala, kama anakuangalia sasa hivi presha juu juu.
Huyu bondia Yohana kuna kitu kikubwa anacho, na kama akiendelea kukifanyia kazi Na kwa mmoja kati ya bondia hatari sana anapokuwa ulingoni, mwepesi, mikono yake inapiga ngumi kwa haraka sana, lakini namna gani anavyoweza kumove, uwezo wa kuweza kumove, yuko flexible na mwepesi sana kuweza kutoka engo moja kwenda engo ya pili.
Uwezo pia wa kukwepa. Yes, pambano limekamilika na unaona kabisa
Raundi ya 8 imekamilika.
Mwisho wa pambano, end of the bout.
kwa mabondia wote wawili kwamba ni mchezo sio vita.
Wamekumbatiana kuonyesha kwamba hii ni fair tu.
Yeah, ni mchezo.
Tulikuwa wapinzani pale ambapo tulikuwa tunapigana, pambano limeisha, sasa hivi ni washikaji, tunapiga story, maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Kama mimi hapa na ndugu yangu Hamis Junior.
Mimi nitakuja kukumaliza.
Tukitoka hapa mimi nataka pambano na wewe. Nataka pambano na wewe, na hilo pambano liwe kabla ya mwezi wa 6.
Sasa hivi niko na shughuli muhimu.
Na refali awe Pendo Njau.
Sasa hivi niko na shughuli muhimu.
Shughuli muhimu tena. Hizo ndo dalili za kwanza kunikimbia. Tuzimwage tu au tuombe gloves tupande hapa.
Hapana, hapana.
Mafia Boxing Promotion.
Knockout hiyo. Yes, sherehe za mwaka mpya zinaendelea kama kawaida 2026 ndio hiyo hapa. Matokeo kutoka kwa majaji ninayo mkononi mwangu and the results are as follows. Judge Roy Buda yeye katoa point 75 to 77. Judge Mwinyimila gave 79 to 73. Judge Rama Plaza gave 79 to 73. Hence, your winner by unanimous, by majority decision from the judges, representing the red corner, Mchacha Computer Yohana. Yes, DJ, tuko mpaka baadaye sana, tunaendelea mbele. Pambano linalokuja ni pambano la kimataifa. Pambano hili ni pambano la round 8 ambapo inakutanisha Tanzania pamoja na Zambia. Referee wa pambano hili tayari bado yupo ndani ya ring ya Pendo Njau. Judge namba 1 Ramadhani Palasa, judge namba 2 ni Mwenye Mila, judge namba 3 sio mwingine bali ni Roy Ambuta. Na sasa namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Kalolo Amiri.
Lolo Amiri ndio huyo anaingia ulingoni akiwa anatokea Mafia Boxing Promotion. Yeye tayari ameshapigana mara 15, amepigana mara 18, ameshinda mara 15, amepoteza mapambano mawili, amedraw mara moja na mara 8, amekalisha watu chini kwa njia ya knockout. Na sasa mpinzani wake kutokea kule Lusaka, Zambia, piga kelele kwa Gracious Simwalizi.
Oh, hii buti. Hii buti.
Gracious Simwalizi ndio huyo amevaa bukta yake ya blue pamoja na nyeupe. Yeye ameshapita ulingoni mara 14, ameshinda mara 12, amepoteza mara 2, hajawahi kudraw na mara 4 amekalishia watu chini kwa njia ya knockout. Referee amemaliza kukagua mabondia wote wawili kuhakikisha kwamba wamepata vigezo na masharti kupigana usiku huu. Anawaita katikati ya ulingo kuongea nao na kisha pambano hili kuweza kuanza rasmi. Tumsikilize referee.
Obey my command at all the time. Defend yourself. Be careful about your opponent. Touch gloves.
It's knockout time. Haya, seconds out of the ring, round number 1.
Haiishi mpaka iishe.
Naam.
Hii haiishi mpaka iishe.
Mpaka iishe.
Anakuambia bado tupo tupo sana.
Na kwenye fight zote basi hata ingetokea hiyo knockout kama jina la hii fight, lakini unaona watu wote wanafanikiwa kumaliza.
Mpaka ile mida ya jogoo. Hivi jogoo bado hajawika?
Ndio mida yake saa 10.
Bado
Bado. Kwa mpaka jogoo awike.
10:30 hivi, 10:30 hivi ndo mida ya jogoo.
Yeah.
Sisi tupo hapa mpaka asubuhi. Wanasema sisi tupo hapa mpaka asubuhi.
Ni vita nyingine ya kati ya Southpaw na Orthodox.
Yes, of course. Southpaw ya kijana Gracious Simwalizi kutoka nchini Zambia pamoja na Orthodox ya Kalolo Amir, moja kati ya bondia ambaye matumizi ya nguvu ndio kitu ambacho kinakuwa kama advantage kwa upande wake.
Naam.
Lakini wakati Gracious anatembea hapa, anapita nyuma yetu, nilikuwa namwambia hapa Saidi Bwanga kwamba hii ni buti, ni moja kati ya mechi ngumu, na umeona namna ambavyo walimu wamemake attention, na umeona yule mwalimu kutoka nchini Nigeria ambaye anayefundisha Mafia Gym akiwepo katika kona kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo, kwa sababu ni international boot, so kuna mengi ambayo anaweza akayashare kwa bondia ama kwa seconds wenzake ambayo inaweza ikawa na faida kwa Kalolo Amiri.
Naam. Naam.
Yes, na ile ni pambano la kimataifa linalokutanisha mabondia Kalolo Amiri ambaye kutoka pale nchini Tanzania dhidi ya Gracious Simwalizi kutoka kule nchini Zambia ambaye yeye yuko kwenye blue corner akiwa amevalia bukta yake ile ya blue pamoja na rangi nyeupe, wakati upande wa Kalolo Amiri yeye yuko kwenye red corner akiwa amevalia bukta yake ya rangi nyeupe lakini ikiwa na michilizi ya rangi nyeusi. Pambano ni tamu, pambano ni zuri, pambano ni fire, ni moto. Naona
Ya, na ukiangalia hizi bodi zao, kwa mfano Simwalizi anaonekana bondia mmoja mwenye nguvu. Ya, kwa hiyo Kalolo anatakiwa awe makini. Ya, bodi zao zote zinaonyesha watu wote wamejiandaa vizuri, wote wana mazoezi ya kutosha. Lakini kwa upande wa power, Simwalizi anaonekana ana power zaidi ya Kalolo.
ndugu yangu Hamisi ananiambia kazi na dawa. Haya baba.
Of course kazi na dawa, hata wao pia kuna kale ka dakika kamoja kale kakwenda kupasha mwili joto ili warudi tena kwenye zile dakika tatu za raundi inayofuata. Kwa hiyo
Kwa hiyo na wewe unapasha.
mwili ni injini kaka.
Haijaisha mpaka iishe.
Ndugu yangu Saidi, wewe hutaki kupasha.
Kidogo kidogo ateleze kutokana na ile kashikashi ambayo amekutana nayo pale.
Mimi bwana muda wangu wa kupasha bado. Naam.
Namuona hapo Gracious Simwalizi alitaka adondoke. Naona kama aliteleza kidogo lakini akatafuta balance akasimama tena. Kalolo anashambulia lakini Gracious yeye ameamua kuwa mjanja, amsogelei, anahakikisha ngumi zote ambazo Kalolo anapiga basi inakuwa ni shadow punch.
Nice.
End of round number 1, mwisho round ya kwanza. Hii bout ni bout ya round 8 ambapo katika red corner ni Kalolo Amiri, katika blue corner ni Gracious Simwalizi kutokea kule Zambia. Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotion. Actually saizi ni alfajiri, hii imeandaliwa na Mafia Boxing Promotion ambapo wadhamini wetu ni pamoja na Asas, GSM, SNL Logistics, A1 Outdoor, CRDB Bank na Sunday Power International.
Sio poa.
Bila kusahau Kombe Real Estate, Afya Water, The Hasbro Cosmetics, Bismart Restaurant, Romy One Pharmacy na GNS Logistics.
Yes, unafuatilia matangazo ya moja kwa moja ya knockout ya mama.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya pili.
Naam, nimeona coach Tipo from Nigeria.
Yeah, knockout ya mama ikiwa inatokea hapa moja kwa moja viwanja vya Posta Kijitonyama, na matangazo hayo unayapata moja kwa moja kupitia TV3, ambapo kama unatumia kisimbuzi chako cha Azam basi nenda kwenye channel namba 416 utapata vizuri kabisa TV3 Sports. Wakati kama unatumia kisimbuzi cha StarTimes ambacho ni cha Dish, nenda kwenye channel namba 197, na kama unatumia kingamuzi ama kisimbuzi cha StarTimes antena, nenda kwenye channel namba 131. Ninayeongoza simulizi hapa nikiwa commentator namba 1 Ayubu Mgando, commentator namba 2 akikaa ndugu yangu Hamis Junior, kati mtaalamu wa masuala ya boxing Saidi Bwanga, yeye ni bondia. Kwa hiki unachokisikia kinatoka kwa mtaalamu mwenyewe kabisa ambaye ni kazi yake boxing.
Naam, counter punch.
Yeah.
Yeah. Hey, ni ngumi ambayo umekutana nayo ni knockdown. Naona Bwana Zayumba pale bosi mwenyewe anafurahi.
Kijana wake amempelekea mtu balaa.
Yeah, ni mtu ambaye anawekeza nguvu nyingi sana kwenye boxing. Kwa hiyo anavyoona vijana wake wanafanya vizuri, ni wakati ambao vijana wake wanatakiwa wasimlet down, yani waonyeshe kwamba ndio unafanya kitu kikubwa na sisi tunakuonyesha. Yani yeye furaha yake kuwaona wanashinda. Yeah, kwa hiyo akiona bondia yake anafanya vizuri, yeah, ni fursa kwa yeye kushangilia.
Hivi jimu ipi inafanya vizuri sana hapa sasa hivi nchini Tanzania?
Gym kwa maana B Combination Mbagala, gym ambayo inatoka mimi.
Yaani
Hey, gym B Combination, Mafia Boxing, lakini B Combination.
kwa nini B combination? Yaani mna vitu gani ambavyo ukiweka mezani unasema hivi vimezidi majimu mengine yote?
IQ, technique, wachezaji wetu wapo technically, kiongezwa na mimi mwenyewe. Yani sio ngumi za mikurubu, yani sio ngumi tu, ngumi mradi ngumi, yani technique, unaona zile technique ability, yeah, yani mtu anapigwa jab, anapigwa right, anasetiwa, anapigwa left, yani hivyo yani. Kuna mimi, kuna kina Musa mabondia kibao, lakini Mafia Boxing Promotion ni gym ambayo pia inatoa mabondia wakali kama hao kina Kalolo, tunaona ngumi nzuri. Lakini kuna gym nyingi, kuna gym nyingi sana ambazo zinafanya vizuri.
Knuckles.
Yeah, Knuckles, yeah, kuna mabondia wazuri. Kama umeona leo kina Oscar Richard amewakilisha Knuckles vizuri.
Alikuwepo hapa Oscar Richard Duke. Yeah.
Yeah, lakini kuna gym nyingi nyingi nyingi, kuna Firestone, kuna gym nyingi nyingi sana. Yeah.
Lakini alikuwepo hapa kocha ambaye amefundisha mabondia wengi na kocha mzazi.
Naam, mzazi respect.
Mzazi naye alikuwepo hapa pia amefundisha makocha wengi.
End of round number 2, mwisho round ya pili katika pambano ambalo ni pambano la round 8.
Kwa hiyo hiyo swala la kuwa na gym nyingi ziko bora.
Katika kona
Yeah.
Yeah.
nyekundu ni Kalolo Amiri akiwa amevalia bukta yake nyeupe ikiwa na urembo mweusi, na wakati huo katika blue corner ni Gracious Simwalizi kutoka Zambia akiwa amevalia bukta yake ya rangi ya blue pamoja na nyeupe. Naam, napenda kuwajuza kwamba usiku huu umeletwa kwenu na si wengine bali ni Our Mafia Boxing Promotion, lakini vile vile humu ndani tuko nao watu wengi tu akiwemo mzazi kocha CEO Dhahabu Cosmetics, Hatibu kutoka Hatibu Zayumba, Anatoli tuko naye, Mopa rais wa mapromota, Baraka HB Sadiq Promotion, lakini vile vile Nolin Bilal aka Sheta, meya wa jiji la Dar es Salaam.
Kwenye kona ya Kalolo namuona pale champion Fadhili Majia. Na ile ilikuwa ni knockdown, umeona? Alienda akapoteza balance. Yeah. Nafikiri akukanyaga vizuri pia wakati ana nice.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, tunaenda round ya tatu, round number 3.
Raundi ya tatu inaanza sasa hivi. Kalolo Amiri dhidi ya Gracious Simwalizi kutoka kule nchini Zambia. Bado anaviziana, lakini Kalolo ameonekana kuwa mwepesi mwepesi kwenye kupiga ngumi, lakini unasikia kwa mbali maelekezo ya kutoka kwa mwalimu wa Gracious Simwalizi akiwa anaendelea kuchagiza kumpa maneno mawili matatu bondia wake ambaye anajikuta yuko katika wakati mgumu mbele ya bondia huyu Kalolo Amiri kutoka Mafia Boxing Gym.
Yeah. Nice counter. Kalolo bado yupo kwenye nafasi nzuri mpaka kuelekea raundi hii ya tatu. Huyu Simwalizi ameonyesha akiwa anaenda kushambulia na ndo muda ambao yeye anapigwa. Yaani yeye ndo anashambulia lakini yeye ndo anapigwa. Mara nyingi amekuwa akifanya hivyo kama unakuwa makini kwenye kuangalia.
Alichokifanya Kalolo Amiri imeingia ile.
Nice. Yeah.
Yes, na amefanikiwa kuweza kumweka kwenye yes.
Nice body punch. Nice left hook. Nice right hook. Safi.
Kalolo Amiri anapaswa kuweza kuondoka na kufanya body movement kwa sababu umeona namna ambavyo Simwalizi amekuwa na matumizi makubwa sana ya body punch. Kwa hiyo inaweza ikaja ikampiga Kalolo Amiri akapoteza umakini. Kwa hiyo anapaswa kuweza kufanya body movement, anapaswa kuweza kutembea, asikae sehemu moja, kwa sababu akikaa sehemu moja inaweza ikawa na athari kwake, kwa sababu ukiangalia hata height yake na bondia Gracious ni vitu viwili tofauti.
Naona huyu Simwalizi sasa amekuja kwa niaba ya kupigana kwenye raundi hii. Nice counter. Simwalizi tayari anavuja, tayari ameshapata cutting.
Kashapata cut, kashapata cut ya.
Ni fursa sasa kwa bwana Kalolo. Nafikiri zile punch, kuna baadhi ya punch zimekuwa zikimfika, hususan hiyo right hook ya bwana Kalolo, na ndio imepelekea kupata hiyo cutting.
Kalolo ameendelea kumsoma mpinzani wake akiwa anatafuta namna ambapo labda atapata mwanya wa kuhakikisha, na amepata jeraha upande wake wa kushoto, na ndo eneo ambalo Kalolo Amiri anajaribu kuendelea kulipiga ili kuhakikisha kwamba amalize ile pambano kwa KO.
Naam. Naam.
Kumaliza kwa KO sio rahisi isipokuwa TKO, kwa sababu namna ambavyo amesababisha cutting kutoka kwa bondia mwenzake, naweza nikasema kwamba ni mbinu ambayo ameitumia kuweza kupiga zile right hook na left hook. Lakini kitu chingine cha kipekee ambacho Kalolo Amiri anapaswa kuwa nacho,
Wa round ya tatu, end of round number 3, na bado tuna round, actually imekuwa scheduled for round 8 au round 8 rounds to go. This is round number 3. Red corner Kalolo Amiri, blue corner Gracious Simwalizi.
Bado maelekezo yanaendelea kutolewa pande zote mbili. Naona hii ndo amepata cut chini ya jicho,
Naam.
chini ya sehemu ya jicho.
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo.
Pale ni juu ya sehemu ya jicho, na hii ni sehemu laini sana,
This is round number 4.
Naam.
na endapo utapata bondia ambaye ni mtundu mtundu, ukishapata jeraha kama lile, basi yeye ndo hapo hapo anataka kwenda kupapiga. Raundi ya 4, referee akisema time, anawaita mabondia wote, wanaanza fight.
Referee wa kimataifa Pendo Njau.
Kalolo dhidi ya Simwalizi.
Unaona katika bukta ya Kalolo Amiri kuna alama za damu kutokana
Kalolo ananifurahisha sana hiyo gadi yake. Yaani muda wote amekuwa makini sana kwenye kuweka gadi.
na amekuwa akiziba juu na chini.
Yeah.
Kuna kosa alitaka kulifanya Kalolo ambayo lingeweza kumgharimu ili pambano.
Naam.
Kitu ambacho bado hajaweza kukimaintain Kalolo ni namna anatakiwa kutembea.
Sababu kama anaendelea kumwacha Gracious kuweza kumfuata na kuweza kumpiga, inaweza ikasababisha kupoteza nguvu kwa upande wake. Anatakiwa kuweza kutembea, lakini pia kuweza kumkatia ringi mpinzani wake. Faida aliyokuwa nayo Gracious, counter nzuri sana imefika kwenye shavu,
Nice counter. Nadhani Kalolo ameamua kwa upande wa counter punch, yani atembei, anamsubiri bwana Simwalizi aanze, then naye anapiga counter na amefanikiwa sana kwenye hilo.
na kitu ambacho kinampa pointi sana, ana score.
Yeah.
Lakini matumizi mazuri ya akili kwa huyu Gracious Simwalizi yanaendelea kufanya mchezo kuwa ni mzuri, kwa sababu kama tunazungumza, yes, amepiga ngumi mbili ambazo zimefika kwenye paji la uso, lakini yes bado yeah.
Nice, nice. Nice, ameblock vizuri.
Na uzuri wa pambano hili mabondia wote wameamua kuja sasa. Wote wameamua kutoka kwenye kona zao kuanza kupigana.
Anapaswa kuweza kutoka kwenye kona, anapaswa kuweza kutoka kwenye kona.
Yeah. Majogoo, mida ya majogoo tunashuhudia fight kali, fight nzuri.
Sahi.
Yeah. Au mnasemaje ndugu zangu?
Sahi, sahi.
Hili ni fight ya alfajiri.
Fight nzuri. Naam.
Yeah.
Kwenye kukaribisha mchana wa 2026, asubuhi ya mwaka mpya mwaka 2026, tunapata kushuhudia fight moja kali sana kati ya Kalolo Amiri na dhidi ya Simwalizi
Gracious is from Zambia.
Gracias Simwalizi kutoka Zambia huko.
from Zambia. Yeah.
Na pambano la wanaume kweli kweli.
Na unaweza ukasema lisiishie hapa, yani liendelee tu mpaka wapigane mpaka asubuhi kabisa huko.
Amepiga, yes, amepiga
Nice.
kitu ambacho nafurahi ni kumuona Pendo Njau referee akiweza kuwaacha wacheze waoneshe uwezo wao. Unajua napo sometimes referee akiwa anaingilia kila mara inawanyima uhuru mabondia.
End of round number 4. About that schedules for 8 rounds. Mwisho wa round ya 4 kwa pambano ambalo ni pambano la round 8 ambapo anayepigana katika red corner ni Kalolo Amiri kutokea Mafia Gym hapa hapa nchini Tanzania, akiwa anapambana na Gracious Simwalizi kutokea kule Zambia, Lusaka, yeye akiwa amevalia trunks zake za blue pamoja na weupe kwa chini.
Sio poa.
Nikukumbusha kwamba mapambano haya yameandaliwa na Mafia Boxing Promotion, lakini vile vile yamepewa udhamini wa Asas, GSM, S&A Logistics, A1 Outdoor, CRDB Bank, Sand Power International, watengenezaji wa TV ya Okta pamoja na GSDA. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, seconds out of the ring. We are going to round number 5, round ya 5.
Raundi ya 5 inakwenda kuanza. Referee Pendo Njau akiwa anawaita mabondia katikati. Sema msipoteze muda. Tuanzeni shughuli tumalize mapema bwana.
Naam.
Gracious Simwali yeye yupo pale tayari anamsubiri Kalolo Amiri, na pambano limeenda kuanza raundi ya 5 hiyo. Limeanza kwa mabondia wote kufatana.
Angalia namna ambavyo Gracious Simwalizi anajaribu kuweza kupiga. Yes, amepiga lakini imefika kwenye eneo la pancha, anapiga anajaribu kupiga uppercut.
Naam.
Gracious anajaribu kupiga uppercut lakini mwamuzi Pendo Njau anamkumbusha matumizi ya kiwiko yanaweza akamsababishia kukata point kwa sababu sio moja ya sheria ambazo zinamruhusu kufanya hivyo.
Naam.
Lakini kitu chengine ambacho nimekiona, anajaribu kufanya combination bondia
Yeah, lakini Kalolo anaonekana yupo mahiri sana na ile gadi yake.
sahihi sahihi,
Body punch nice. Nyingine hiyo.
anapiga body punch nzuri.
Repeat hiyo, hii huku mbavu, hii huku naiona.
Yes,
Nice, nice right.
Ngumi bwana kama mchezo fulani draft, ukiwa nje wenyewe wanasema unaona sana mitego ile.
Unaona sana, of course, yeah.
Ndo kama ngumi yani, ukiwa nje huku unaweza kuona mbona pale hapigi? Mbona pale hafanyi hivi?
Na ndio maana ukasema unaiona mbavu.
Yani kuna nafasi naziona kwa sababu nipo nje. Yeah.
Yes, anajaribu kukutana na kikwazo. Ile sio underbelt, amepiga underbelt au sio?
Tungemuona pale bwana Kalolo amelalamika, lakini nafikiri haijamuaffect yeye.
Haijamuaffect ya. Na kwa namna ambavyo wanaendelea, huenda katika raundi inayofuata tukaona nguvu zao ama energy yao ikiwa imeshuka, kwa sababu wanaonekana kutumia nguvu nyingi sana. Angalia namna ambavyo wanashikana, angalia namna ambavyo wanaingiana mwilini. Ni moja kati ya kitu ambacho ulisema wewe mwenyewe kama hujajiandaa kutokana na hizo action unaweza ukapoteza energy.
Yeah. Nice. Yeah. Yeah. Niwapongeze mabondia, wamefanya sana mazoezi. Nice head movement. Nice counter.
End of round number 5 for about that is schedules for 8 rounds. Mwisho wa raundi ya tano kwa pambano ambalo limesetiwa kuwa pambano la raundi 8, ambao wanapigana hivi sasa ni Kalolo Amiri akiwa katika kona nyekundu akiwa anapigana na Gracious Simwalizi akiwa katika kona ya blue. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Round ya sita, round number 6.
Unasikia kabisa hapo kwenye kona anakuambia piga kwenye mshono.
Yeah.
Unaweza ukadhani ni kazi rahisi kwenye kupiga kwenye huo mshono, lakini sio kazi nyepesi kwa kweli.
Yeah. Mara nyingi sana sisi ambao tuko nje ya ringi tunakuwa tunaona sana lakini
Kunakuwa na ile mizuka fulani yani kwamba kwa nini asingefanya hivi?
ni kweli na kitu ambacho naweza nikasema wameni prove wrong. Nilitegemea energy yao itakuwa chini, lakini naona wamerudi na kasi kubwa sana, na ukiangalia ni moja kati ya kitu ambacho ni maelekezo ya seconds.
Naam.
Wamefanya kazi zao vizuri.
Yaani muda mwingi wanapigana, yani wameamua kupigana sasa hivi. Mikono inatoka muda wote.
Angalia namna ambavyo Gracious anatafuta the points kwa ajili ya kuweza kujivunia baadaye.
Nice. Naam. Simwalizi sasa ameamua tupigane. Ngoja tupigane.
Tupigane, yes, hahitaji mambo mengi.
Naam. Yeah.
Kalolo Amiri anapaswa kuwa makini kwa sababu Simwalizi ameonekana kuwa na energy kubwa na uvumilivu wa kutosha, lakini sasa hivi anaamua kurusha ngumi.
Yeah. Yeah. Nice right.
Ngumi inatoka kwa Gracious Simwalizi kwenda kwa Kalolo Amiri, na Kalolo Amiri amekuwa na wakati mgumu kwa sababu anazuia sana kuliko kushambulia.
Naam. Yaani jamaa amejitahidi kukaba, yani analazimisha fight iwe kwenye close ili wapigane zaidi. Yaani hampi nafasi bwana Kalolo kufanya chochote.
Kalolo,
Anachokifanya ni kumkaba na kuilazimisha fight iwe close muda wote.
mwamuzi Pendo Njau anaambia endeleeni, endeleeni kutupa kitu kizuri, na umeona namna ambavyo Kalolo Amiri anajaribu kupiga jab, lakini pia zile cross ambazo wanasema kwa ajili ya kuweza kumgusagusa kwenye maeneo ya tumboni pamoja na kifuani. Mimi naamini moja kati ya bauti ngumu sana basi ni hii, miongoni mwa bauti ngumu nayo hii tunaweza tukaitia.
Ya, bauti ngumu, bauti ngumu. Posho kwa mbinde. Posho kwa mbinde, posho kwa mbinde.
Posho kwa mbinde maana yake nini?
Hiyo bwana, hiyo kauli nilitoa kwenye fight ya bwana Hassan Ndonga na nani huyu? Na yule mtoto wa Gongo la Mboto nani Boika.
Ah, okay.
Alimwambia Hassan Ndonga hii posho kwa mbinde, na kweli bwana fight zilipigwa sana bwana. Ndio nachokiona hapa leo fight kwa, yani posho kwa mbinde. I mean, yani unaondoka na posho lakini kwamba kila sehemu panauma yani. Kifanya masiala ila yenyewe unaenda kuimalizia hapo.
End of round number 6, mwisho wa raundi ya sita katika pambano ambalo ni pambano la raundi
Nishaanza kusinzia.
Naam.
8 ambapo anayepigana katika red corner sio mwingine bali ni Kalolo Amiri, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Gracious kutokea kule nchini Zambia.
Nishaanza kusinzia.
Tuko live kupitia TV3 katika kingamuzi cha StarTimes pamoja na AzamTV, lakini vile vile kumbuka kwamba haya yote yameandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotion.
Fire to fire, weka tuweke, piga ni kupige, ndio kilichokuwa kinatokea.
Lakini kumbuka kwamba SNA Logistics ni wadhamini, bila kusahau GSM na ASUS.
Unaona hapo bwana
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Muziki.
Tunakwenda round ya saba. This is round number 7.
Raundi ya saba katika raundi 8 ambazo buti hii inaendelea ni kati ya Kalolo Amiri dhidi ya Gracious Simulizi kutoka nchini Zambia. Ni international buti nyingine na ni moja kati ya buti ngumu kweli kweli, ambaye unafuatilia hivi sasa kupitia TV3 utakuwa unasadikisha maneno yangu ambayo ninayazungumza. Na moja kati ya kitu ambacho kinafanya buti hii iweze kuwa ni tough ni kutokana na uwezo wa mabondia wote wawili, lakini pia energy ya kutosha, maandalizi ya kutosha. Hadi hivi sasa kila mmoja anaonekana kuwa na uwezo wa vereji yake, lakini pia nguvu bado zipo kwa mabondia wote wawili. Uona hisi nini ambacho pengine kifanyike kwa Gracious kwa kuhakikisha anaendelea kuscore, lakini nini ambacho kifanyike kwa Kalolo Amiri na yeye pia aweze kuscore lakini aweze kujilinda?
Umakini kwenye kuongeza zaidi katika ulinzi na aendelee kupiga zile kaunta zake za mwanzo, kwa sababu Simulizi akija kupiga anakuwa wazi. Yaani wakati anakuja kuanzisha mashambulizi yake anakuwa yupo wazi. Ya, kwa hiyo ni fursa kwa Kalolo kuweza kupiga zile counter. Na tumeona kama hiyo.
Yeah, imekubali.
Yeah. Nice hapa
Bado mabondia wote wanaviziana, lakini Gracious ameonekana kuwa bora sana katika round hizi, na moja kati ya kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa bora ni kumkatia ringi bondia wake, bondia mwenzake Kalolo Amiri.
Naam, hey. Bado sasa pale Kalolo kuna ngumi kama alikutana nayo akawa amepoteza ile balance, lakini amerecover. Hicho ndo kitu ambacho nilichokuwa nakisema, kukumbatia kiipo. Kuna ngumi ilimkuta bwana Kalolo, bado angeendelea kutaka kubishana ingemletea madhara. Alichokifanya ni kumkumbatia ili kutafuta namna ya kupumzika. Ni moja kati ya mbinu za upiganaji katika, ni moja kati ya silaha za kivita katika upiganaji pia kukumbatia ni sehemu ya technique. Yeah.
Anajaribu kujibu mashambulizi Kalolo Amiri anajaribu kupiga jab, anajaribu, yes, amepiga left hook nzuri imefika, lakini moja kati ya kitu ambacho kinampa changamoto Kalolo Amiri ni distance, kwa sababu Gracious anatumia
Nice left hook. Nice. Yeah, Simulizi nasikia kwenye kona ya bwana Simulizi huko anaambiwa pressure, yani mpelekee pressure, mpelekee pressure, anakubali, mpelekee pressure.
maelekezo yamekuwa mengi kiasi ambacho hata mabondia wenyewe hawajui walishike lipi waliache lipi.
Yeah. Yeah.
Unaona namna ambavyo Pendo Njau anawaacha waweze kutoana jasho, hahitaji mambo mengi.
End of round number 7, mwisho wa raundi ya saba katika pambano tamu kati ya Kalolo Amiri akiwa anapambana na Gracious kutokea kule Lusaka, Zambia. Yes, haya ndio mambo yanavyotakiwa.
Ngumi inakuwa inanoga. Wadhamini wetu Asus, GSM, SLA Logistics, A1 Outdoor, CRDB Bank, Sunday Power International, Konde Real Estate, Afya Water, Dhahabu Cosmetics, Basmat Restaurant, Robi One Pharmacy na GNS Logistics.
Wameamua kubadilishana punch side.
Nasra Msami tuko naye humu ndani, bondia akitazama ngumi, lakini mama yetu mdau wa ngumi Rosemary Masawe naona amepiga nne tu. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We are going to round number 8, which is the final round, round ya nane na ya mwisho.
Raundi ya 8 na raundi ya mwisho katika pambano la Kalolo Amiri pamoja na Gracious Simwalizi kutoka kule nchini Zambia. Ni international bout nyingine ambayo tunaishuhudia hivi sasa. Raundi ya mwisho, nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa mabondia wote wawili?
Kwa bwana Kalolo ni kuongeza umakini katika asije akakutana na ngumi kali, kwa sababu jamaa ameshajua kwamba nikimforce, nikilazimisha fight iwe kwa ukaribu nafanikiwa. Yeah, kwa hiyo Kalolo anatakiwa aongeze umakini kwenye defense. Yaani mikono iwe up, kama ni kuroll au ku clinch kukamata, afanye sana, yani asije akakutana na ngumi ambayo itamfanya fight iishie hapo. Kwa sababu jamaa inaonekana bado yupo, unaona hata kuna yake namlazimisha, pigana pigana.
Yeah. Na kwa nini Kalolo Amiri anashindwa kuweza kutembea? Anakaa katika eneo moja kiasi ambacho kwake inakuwa ni changamoto sana.
Sasa hapo ni kwenye maandalizi, yani kwenye maandalizi, kwenye training ndo hivyo vitu vya kutembea. Unajua kwenye makocha wengi tunakuwa tunafeli, makocha wengi wa kibongo tunafeli kitu kimoja. Bondia hujamwandaa kwenye kuja kutembea. Unaenda kwenye ringi, bondia umemwandaa kupigana, fight inakuwa ngumu, unamwambia atembee, kitu ambacho hajawahi kukitrain. Unakuwa unampa wakati mgumu bondia. Aidha kama ulikuwa una plan ya kufanya hiyo michezo yote, basi inatakiwa mtrain vyote basi, kama ni kupigana aweze kupigana, kutembea aweze kutembea. Yeah.
Kalolo Amiri anakutana na wakati mgumu dakika hizi za mwisho.
Naam, umakini uongezeke kwake. Nice combination.
Angalia namna ambavyo Gracious anahitaji kumaliza pambano.
Yeah, yani kadri raundi zinavyozidi kwenda ndo mpinzani anazidi kupata nguvu. Maana akasema kwa hizi raundi Kalolo anatakiwa ongeza umakini sana.
Lakini ukitazama namna ambavyo bondia huyu ameonyesha ubora wake katika hizi raundi za mwisho, inaweza ikaongeza thamani na namna ambavyo amescore, majaji kuna kitu atakuwa anakitazama.
Naam. Hey. Fight kali, fight nzuri. Fight ambayo inaenda kupambazua ile asubuhi wa 2026. Ni fight kali, miongoni mwa fight ambazo zimefanyika hapa viwanja vya Posta.
Nafikiri ni dakika za jioni, zimesalia sekunde kumalizika kwa hii fight.
Naam. Naam.
Na kwa namna hiyo ama kwa maana hiyo tunaona kabisa kabisa hii inamalizika kwa raundi zote 8.
Naam, raundi ya mwisho na ni sekunde za mwisho.
Yes, umesikia katika second wao wakisema ni good show.
Mwisho wa pambano, that is the end of the bout.
Yeah. Yeah, good show kwa upande wao, lakini kwa upande wangu mimi naona watu wamepigana, ngoja tuwaachie majaji.
Kabla hujapata matokeo, makofi mengi sana kwa mabondia hawa wawili kwa kazi nzuri walioonyesha hapo ulingoni.
Wote wamepigana. Raundi za mwanzoni Kalolo alifanikiwa zaidi kwenye kufikisha punch nyingi, lakini kwenye raundi za mwisho hivi umemwona huyu jamaa Simwalizi kwa namna fulani alikuwa anazichukua bado, lakini kwenye raundi nyingi sana ambazo Kalolo amescore, kuna raundi nyingi ambazo Kalolo amescore kuliko huyu bwana Simwalizi.
Mafia Boxing Promotion.
Ilikuwa ni counter alikutana nayo akiwa off balance. Yeah.
Mafia Boxing Promotion.
Yes, sijasikia makofi ya Mafia Boxing ya bado. Safi kabisa, tuko vizuri. Matokeo ya majaji ninayo mkononi mwangu. I do have the official results with me right now. And the judges scored as it follows. Judge number 1, Judge Rama Plaza, he scored 77 to 74. Judge number 2, Judge Mwinyi Miller, scored 78 to 73. Judge number 3, Judge Roy Mbunda, scored 79 to 72. Your winner from the red corner, Kalolo Ameri. Mafia Boxing. Yes, Mafia Boxing ndio hii hapa inaendelea kama kawaida. Tunaenda katika pambano linalofuata. Tuliahidi tutakuwepo, tunaendelea kuwepo na tutakuwepo sana mpaka baadaye. Pambano hili hapa ni pambano la raundi 8 ambapo referee wa pambano hili sio mwingine bali ni Pendo Njau ambaye yuko ulingoni hivi sasa. Judge namba 1 Rama Palasa, judge namba 2 Mohamed Dolo na judge namba 3 ni Roy Mbunda. Na sasa namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Ibrahim Mafia.